Asante. Majina yangu naitwa Anatori Nshange, ndiye katibu wa CcmWilayani Karagwe. Kimsingi na mimi binafsi kama mimi nimeguswa sana na msiba huu. Rais wetu hata kabla ya kuwa rais nilimfahamu muda mrefu. Enzi zile mimi nilikuwa katibu wa vijana wa mkoa wa Kagera, yeye akiwa mbunge wa Chato, na wakati ule Chato ilikuwa bado ni wilaya mojawapo katika wilaya za mkoa wa Kagera. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli tulikuwa naye, tulikuwa tukishiriki naye kwenye mikutano ya halmashauri kuu ya mkoa. Kwa hiyo alikuwa mdau mkubwa wetu wa chama kama mbunge wetu, lakini vile vile alikuwa hata akinipa ushirikiano wakati ule nilipokuwa natembelea ile wilaya nikiwa katibu wa vijana wa mkoa, nilikuwa naye kwa karibu sana. Lakini zaidi baadaye alikuja kuwa waziri, hasa kipindi kile alipokuwa waziri wa ardhi, tulikuwa na mgogoro wa kiwanja cha umoja wa vijana pale wilaya Muleba. Sasa mimi kama katibu wa vijana wa mkoa nilienda, bahati nzuri nilikuwa na rafiki yangu aliyekuwa katibu wa vijana wakati ule, ndiye alikuwa katibu wake wa mbunge. Kwa hiyo aliniunganisha, nikaenda Dodoma, kaenda na document zote pale halmashauri walitaka kile kiwanja kukibadilisha kikaitwa open space, wakati kilikuwa kiwanja kimepimwa kwa ajili ya shughuli za vijana na michezo. Kwa hiyo sasa walitaka kukibadilisha, lakini mimi nilienda na document nikapambana kweli kweli, kaenda ofisini kwake kumuona, kawa nazungumza naye, lakini bahati mbaya akaniambia, katibu, mbona sasa walishaniletea taarifa, wewe unayonipa mbona tofauti? Nikamwambia angalia ofa ilivyoandikwa. Kuona ofa akasema kumbe hao watu ni wapuuzi, walitaka kubadilisha. Kwa hiyo ilisaidia ile mpango waliokuwa nayo ya kutaka kupotosha ikawa imesitishwa. Kwa hiyo nilimuona kuanzia pale kwamba alikuwa ni mtu haki na alikuwa anafuatilia mambo kweli. Kwa hiyo nilimfahamu kuanzia hapo. Lakini baadaye sasa ndio wakaja kuendelea hapo, ndio wakawa waziri wa ujenzi. Mambo yakawa yanakwenda, wakaona watu wanavyopambana, akatengeneza mabarabara nchi nzima. Kwa kweli akaonyesha umahiri mkubwa. Kwa hiyo kuanzia hapo nilikuwa nikimfahamu sana. Watu wanachanganyikiwa, hata mimi kwa kweli sikulala, watu walipiga simu mpaka asubuhi ya jana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani watu wote wameumia na mimi nikiwemo. Watanzania wote kwa kweli tuna majonzi makubwa sana. Tulipoteza mtu muhimu sana kwetu ambaye alikuwa anasimamia ukweli, upendo, kupambana na rushwa na vitu vingi kabisa ambavyo tumevishuhudia. Jambo la kwanza ni swala la amani, upendo. Katika hotuba zake zote muda mwingi alikuwa akimtaja Mungu. Maneno yasemayo msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Maana yake alikuwa anaviashiria kwamba watu tuwe wa kweli, tuwe na upendo, tuwe na umoja. Lakini pia alikuwa ni mtu wa kazi. Yeye aliingia akiwa na sera ya hapa kazi tu. Kwa hiyo tukitaka kumwenzi ni kila mmoja atimize wajibu wake, afanye kazi kwa bidii. Lengo lake alikuwa anataka Watanzania tuwe matajiri. Alikuwa akilisema sana, tufanye kazi tuwe matajiri. Kwa hiyo njia pekee ni kumwenzi katika vitendo, mambo yote, maono yake. Leo kuna miradi mikubwa ambayo alikuwa ameianzisha kwamba miaka kama 10 mbele huku watu tungenufaika kupitia ile miradi. Ameacha daraja kubwa pale la Busisi ambalo alitaka kutunufaisha hata na sisi Kagera, kwa sababu kutoka Mwanza gharama zingepungua na muda wa kufika huku ungepungua. Daraja hilo tutaomba viongozi kabisa kwa nguvu zote wahakikishe linakamilika kwa malengo yake alivyokuwa ameyaweka. Anatujengea meli pale, wajitahidi kabisa hiyo meli isimame. Miradi mingine hiyo ya umeme, miradi ya reli ya kisasa na vitu vingine vyote, tunawaomba viongozi wetu na sote kwa pamoja tushirikiane tuhakikishe ile miradi inakamilika. Ikikamilika ndoto yake itakuwa imetimia, ambayo ndio ndoto hata ya baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo njia pekee ya kumwenzi ni kuyaishi yale yote maono yake aliyokuwa anayalenga kuwasaidia Watanzania. Wito wangu wa kwanza ni ninawaomba wana CCM wote, kwanza tuendeleze utulivu tulionao. Mimi nashukuru Mungu tumetulia na nchi yetu ina amani, hata na wilaya yetu ina amani. Kwa hiyo tuendeleze kwanza utulivu. Twende wale ambao tutakaopata fursa ya kwenda kushiriki mazishi, twende tukamzike. Baada ya hapo tuendeleze amani, tuchape kazi, tuimarishe chama chetu. Na yeye aliingia hapa kwenye chama kwa muda mfupi amekifanya mabadiliko makubwa, karejesha mali za chama zilizokuwa zimeporwa, kasimamia miradi yetu, sasa hivi inakwenda, na sasa hivi chama chetu kina fedha. Watu walikuwa wameuza viwanja.